Mtoto wa Neema TV ni yetu sote, ni yetu sote, hapa ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.
Ya, nikisema Sanjay unasema Doa tuminzi Sanjay Doa, and this is Mtoto wa Neema TV. Behind camera niko na mtu mzima Jordan Ezra TZ, anafanya mambo yanakuwa brightness kama unavyoweza kuona. And kwenye meza ya nyongeza mzazi, nataka nikulishe kidogo na kupa story kidogo ya mtu mzima anaitwa Jack Ma. Mfahamu Jack Ma, mtu ambaye aliwahi kukataliwa kabisa na kufungwa zaidi ya mara 30 kwa ajili ya kuhangaikia maisha yake. Dharau, masimango, matusi na manyanyaso kiligeuka chakula chake na ikawa nickname yake. Na hatimaye mara ya mwisho kabisa baada ya kulala nje, kufukuzwa hadi nyumba aliyokuwa akiishi kwa kuona harakati zimezidi zisizokuwa na matunda, pale nje kwa baridi ya usiku ndiko alikotoa wazo na idea ya kufungua kampuni inayoitwa Alibaba. Hatimaye leo imekuwa ni very exclusive and very expensive company ya usafirishaji duniani. Nafikiri wote tunaifahamu Alibaba. Kwa hiyo nakufundisha tu usitoke kusubutu. Kushindwa haimaanishi kwamba yameisha. Na kwenye meza ya utaelewa niko na huyo hapa Iluxman. Karibu mzee.
Yeah.
Inakuwaje?
Ah, niko poa.
Kama kawa, eh?
Nashukuru Mungu.
Unyama mwingi.
Tunaishi mzee wangu.
Ya, bila shaka we ni mgeni kabisa mpya, new coming kwenye lenzi za Mtoto wa Neema TV. Ya, watu wamekuona siku nyingi na miaka mingi, lakini kuna vitu vichache wanatamani wajue kutoka kwako, wamekosa namna ya kufanya, lakini via Mtoto wa Neema leo watakwenda kuyajua, eh? Ya, mi naanzaga na lifestyle yako. Bila shaka umezaliwa baba na mama wapo?
Ya, mama ndio yupo, mzee aishatuacha kidogo.
Alikuacha ukiwa na umri gani?
Ya, mi aliniacha nipo na miaka 18. 18, 2008. Yeah.
Ya 18, umri mkubwa. Hapo tayari umri huo ulikuwa tayari ushaanza kuimba au bado?
Oh, ya, tayari nilikuwa nishaingia kwenye masuala ya music.
Okay.
Yeah.
Ya, kuna ili swala wanasema style, nikimaanisha mivalio. Kuna aina nyingi za mivalio inayo trend sasa hivi kwa vijana wa kisasa. Tunataka tujue Ilux kama Ilux ni aina gani ya nguo kwa upande wa chini, suruali anapenda kuvaa modo, pensi au tuseme nguo za kuachia. Ni nguo gani unapenda sana sana?
Yaani mimi popote napita.
Popote.
Nikiona hiki ndio kina trend naondoka nacho hivyo hivyo. Yeah.
Okay. Ushawahi kuvutia siku moja kuchora tattoo kwenye mwili wako?
Na sita, yaani mimi yaani nasicho tu, yaani kitu tattoo, mimi kuchora tattoo, watu wa sawa. Sitokuja nichore tattoo mimi mpaka nakufa.
Alright.
Yeah.
Ushawahi kutoboa sikio kuweka kipini?
Ah, sijai.
Kwa nini? Mbona wanafanya wenzio?
Ah, sijai, wanafanya wao, wao ni wao na mimi ni mimi. Kwa hiyo wanafanya wao.
Okay, suruali yako ukivaa inakaa kiunoni au inakaa chini ya kiuno?
Ya, sometimes nikiendaga dukani waga nachukua kile ambacho kinanitosha mimi kuanzia kiunoni hadi mavazi ya kawaida. Kwa hiyo nikivaaga hata nisiweke chochote unakuta inakaa.
Okay. Vizuri sana. Mzee Ilux, wewe ni big star, umetufikisha au umetuwakilisha sehemu mbalimbali za nchi yetu ya Tanzania kutufahamu kwamba Nyarugusu tupo. Unaweza ukatugea story kidogo ya namna gani au vipi umepata uhusiano au ukaribu na Chino?
Chino.
Yes.
Chino ni brother, Chino ni brother na kupata uhusiano na Chino nafikiri tulikutana kwa show yake ambayo alikuja kufanya pale nani, pale Kigoma Bravo Village. Sasa baada ya yeye ajaja, Bravo akatudm, Bravo akatudm eti kuna wasanii ambao wanakuja, kachaguliwa mimi, Azizi na Snopa. Tukaenda kumpokea pale airport na pale ndo connection ilivyoanzaga pale. Ya, nikaandaa connection zangu bro akatuelewa hivyo. Ndo hadi sasa hivi tunabakiaga tunaongeaga hivyo. Yaani connections zilianziaga pale. Yeah.
Okay, vizuri sana. Ilux, ukiachia kitu unakuwa umeachia kinasikika na kueleweka. So one day tu umepiga zako mswaki asubuhi, umemaliza, uko vibe very moody, unatoka. Umefungua tu mlango wa geti yako, ndo hao wachelei washaanza. Ilux hajui kuimba, Ilux anaimba sijui kama nani, Ilux yuko hivi na hivi, kila aina ya tusi ya ubaya wanakutupia. Ndo asubuhi na mapema, watu kama hao unawatreat vipi wewe?
Da, kwanza mimi naomba Mungu hao watu waongezeke sana, maana hao watu ndo waga wananipa mimi vibe ya kuzidi kufika mbali zaidi. Kwa sababu ukikutana na kila mtu anakusifia, unakuta unaboteka alafu focus, lakini watu wakiwa na matusi akawa mengi sana, tunajifunza, kwa nini hao watu wananitukana hivi, ndo Vibe inazidi kuwa kubwa. Mimi naomba Mungu hao watu wawe wengi sana kwa maisha yangu.
Okay.
Yeah.
Yeah. Na mpaka sasa kolabo yako wewe imefika kwa gharama gani? Maana kwamba mtu kukuhitaji, yani asipogusa pochi kiasi fulani auonekane, haupo kabisa.
Hiyo budget sijaipanga. Kwa hiyo akitokea mtu yoyote tunaweza tukaongea tu kifamilia, ila muda ukifika nitaweka public, ila kwa sasa bado.
Vizuri sana. Twende kishikaji, kijamii na marafiki. Ni tabia gani ambazo mshikaji akikuletea unajikataa kabisa, huwezi kuwa karibu naye tena?
Akileta unafiki, wanafiki mimi siwataki kabisa. Tabia fulani hivi ya unafiki, unakaa na mtu anakupongeza, akitoka hapa akifika huko tena anaanza vile kama na hivyo, watu kama hao mimi siwatakagi.
Vizuri sana. Kimahusiano, mpenzi unaye?
Yeah, naye mpenzi.
Ni kitu gani ambacho akifanya siku hiyo utamani hata kutoka nje kabisa, ni uko mood off, 0% mood?
Akinicheat tunaachana kabisa. Tunaachana. Yaani nikigundua ananicheat na nikimfumania hata video nikiona, tunaachana kabisa.
Yeah, uko vizuri Lux. And then hapa kwetu kambini Nyarugusu kuna crew ama tasnia ya mziki inaendelea kufanya vizuri hapa. Nataka nitaje wasanii watatu alafu uwaainishe, maanake wewe wataje kwa kirefu, bi maana kwamba useme huyu ni mtu wa aina fulani na huyu ni mtu wa aina fulani. Mimi nitataja watatu tu. Sawa? Naanza na Nyagoman. Nyagomani ni mtu wa aina gani?
Yaani mi unajua mi sina ukaribu sana na Nyago.
Yeah.
Sina ukaribu naye, waga tunakuta tunakutana tunaongea moja mbili tatu hivyo. Mi naonaga ni kijana fulani mpambanaji ana focus hivyo yani.
Okay, msanii wa pili ni Ilux. Ilux Man ni mtu wa aina gani?
Lux ni mtu fulani hivi mpambanaji, anaga mambo mengi, sio mtu wa madrama, ya fulani mpole sana hivi, anaga noma kila mtu hivyo. Sina mambo mengi yani.
Ya, vizuri sana. And then the last one is Dick Real. Unaweza ukamzungumziaje Dick, ni mtu wa aina gani au ni msanii wa aina gani?
Diki.
Yes.
Diki ni msanii wa Nyarugusu. Msanii wa Nyarugusu hivyo yani.
Okay.
Apambana ya kawaida hivyo.
Vizuri sana. Na tumefuatilia na tumeona, sio peke yangu, na sisi ulimwengu mzima utakuwa umekiona hichi kitu kwenye media. Unazungumzia swala ama unairudia hoja ya Dick Real aliyosema ya kwamba yeye akufahamu kabisa. Alafu tumekuona kwenye zile media unaongea na hisia kali, unayajibu kwa hisia kali. Tunataka kujua sisi kama sisi sasa, mtoto wa Neema, yale uliyazungumza wewe, bila shaka ile ilikuwa ni most public. Yes, yale uliyazungumza wewe yalitoka moyoni au ni kitu tu kilikuja kwa muda?
Mimi sijawahi kukurupuka kitu.
Yes.
Ukisikia mimi nimeongea kitu, nimemaanisha, na sijawahi kuongea kitu kwa bahati mbaya. Eti nikwambia pale ni Teresa, kama uliona na ulisikia ujue ndio hivyo hivyo. Mimi sijawahi kukurupuka au si nje nikwambia pale nilijisahau. Mimi sipo hivyo. Ukiona nimeongea kitu jui nimemaanisha.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Turudi sasa maisha yako binafsi. Watu wanakutamani Lux, yani mtu anatamani akujue kuanzia hapa mpaka hapa kutokana na kazi unayoifanya, iko viral kidogo, uchukue maua yako. Tunataka kujua usiku time yako ya mwisho wewe, ili ulale ufunike shuka ni saa ngapi?
Usiku inategemeana sasa. Kuna muda naweza nikalala saa 3, saa 2. Kuna muda mwingine nalala hata saa 9. Inategemeana siku hiyo nitakuwa na vibe ya kiasi gani.
Yep, na ukilala unawaza siku moja uje kuwa kama nani?
Nikilala, unajua kila mwanadamu ana ndoto.
Yes. Ndio.
Natamani siku moja nije niache pengo kubwa hapa duniani. Nikisema hata nikifa, niwe wanasema Lux ingawaje alikufa lakini kuna kitu baadhi aliacha hapa duniani kiwe kinasaidia watu moja mbili tatu.
Fresh sana. Na wewe ni msanii, mara nyingi kazi zako unazifanyia studio. Ya, utakachokijibu kinamjenga hata msanii mwingine anayekuja nyuma. Ya, unapoandaa project ya kwenda studio ku make vocal, vitu gani vitatu muhimu ukitoka ndani huwezi kuviacha nyuma au vinakuwa kipaumbele vya kwanza kabisa kwenye msafara wako wa kwenda studio?
Nazingatia beat, alafu na kiitikio na melody.
Yes. Hivyo vitu huwezi kuviacha.
Hapana. Hata nikienda kabisa sijui hata na beat nini, melody na kitu ambayo naweza kuimba, kile kiitikio zaidi lazima kiwe akilini.
Okay.
Yeah.
Asante sana.
Na ulipofikia mpaka sasa wasanii wengi wanatamani kupafikia kutoka hapa kwetu Nyarugusu. Wengi kabisa wanatamani kupafika, wanatamani kuingia mijengo ambayo umeingia, wanatamani kupanda majukwaa ambayo umeyapanda. Au ushauri wako inaweza kawa ni mbegu au mbolea kuwafanya wajikokote nyuma. Neno moja tu kwa wao wanaotamani kuwa kama wao, kama wewe.
Mimi kitu ambacho naweza nikawaambia tupambane. Tupambane, hakuna kitu kigumu ukiweka nia na ukipambana zaidi, kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana. Na sio kumaanisha eti Lux ndio amefanya na wewe uje ushindwe kusema uweze. Unaweza tu, kikubwa ni kufocus. Yeah, mimi nafikiri nilianza mimi na nyuma yangu kutakuja wengine wengi tu ambao watawakilisha zaidi. Lakini nashukuru kwa sababu mwanzilishi mimi na nimewaonyesha njia mimi. Lakini nina imani nyuma yangu watatokea wengi sana watafanya vizuri kama ninavyofanya mimi.
Okay.
Yeah.
Na ulipokutana na Chege hadi upande stage ya Nandy Festival, pia ulipokutana na Chino Man, walipokuuliza mshikaji, where are you from, umetokea wapi, uliwajibu nini?
Mimi asilimia wengi sana wakina Bella sana. Waambia anatokea Nyarugusu. Alafu Christian Bella ndo alinishangaza kabisa. Kama unamjua Mauzo, eh? Kaambia ya namsikiaga tu ingawaje sijakutana naye. Unamjua Kibu? Namjua. Unamjua Ali Reke Swaga? Wengi wengi majina ya watu wa umma alinitajia. Nikamwambia ya ye huyo Ali sasa ndo namjua huyo. Namjua kabisa Nyarugusu. Mi asilimia wasanii wengi nikikutana nao, naambia anatokea Nyarugusu. Wengi kabisa. Mimi sijawahi kuedit maisha au kujitapa sehemu ambayo mimi sijatokea. Haijawahi kutokea kwangu.
Yeah, Ilux ni msanii wa kuiga, you know what? Kwa sababu ni msanii ambaye ana confidence and self confidence inahitajika ili uweze kufanya hatua, uweze kupiga step ahead, natakiwa ujiamini kwanza. Haijalishi ametoka chaka gani, haijalishi ametoka mazingira gani, lakini anataka au nia yake ni kwamba na hapa tulipo pafahamike kupitia yeye. Kwa hiyo mshikaji anatakiwa apewe maua yake. Babu, tucheke kidogo maana tumekaa kama msiba kidogo. Kuna kitu nataka nikuulize. Niambie, usinifiche, unipe tu mudi yako ya ukija nyumbani umetoka mizunguko, umekuta labda chakula kilichoandaliwa wamekula, wewe wamekunyima, mambo yako au njaa yako inakuwa ya baadaye. Mudi gani unaipata hapo?
Hiyo mzee sinajulikana.
Yes.
Lazima uvimbe kidogo.
Unavimba? Na wewe Ilux?
Sio mimi tu, mtu yoyote. Unajua sisi kipindi tunasoma sisi. Tuko pale Amite pale tunasoma. Kuta ukitoka shule tu na ile njaa ya shule ile, ufika nyumbani unakuta hata ugali hawajapika ugali. Unavimba sana. Alafu unahisi hawakupendi kabisa. Usipokuwa mvumilivu unakuta unaongea maneno mengine ya kashifu. Ukishashiba tu unasahau yote.
Asante sana.
Yeah.
Okay, na kama una la ziada ambalo unaweza kumtupia mtoto wa Neema na watazamaji wote duniani kote, faida ni kwa ajili yao na mwalimu ni wewe, waambie.
Yeah, mi nawapenda sana sana sana, na kitu ambacho nitawasihi tu wazidi kusupport muziki wa Nyarugusu, na wazidi kusupport wasanii wa Nyarugusu. Hata kama sio mimi, kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri, wazidi kuwasupport kwa kupush muziki wetu ili ufike mbali zaidi. Pia wazidi kuisupport TV yetu hii hapa ya Mama Neema, ya wazidi kuisupport ili kesho kesho kutwa nayo ifike sehemu fulani, hata kwenye viwango vya dunia huko tuje tuhesabie vitu kama na hivyo. Pia nawapenda sana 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 sana. Ni msanii wao hapa Ilux Man. Pia watembelee mitandao yangu ya kijamii popote pale, Instagram, YouTube, TikTok, andika Ilux Man utaipata. Pia wa subscribe, wa like, wa comment vitu kama na hivyo. Pia nashukuru nyie TV kuja kunitembelea hapa nyumbani, kwa kweli shukrani sana na nawapenda sana.
Okay, what it is, this how we do. Kuna Sanjay Doa, nilikuwa nikiendeshwa na Jordan. Nasema asante na shukrani za dhati kwa wale wote ambao tuko nao tangu mwanzo wa Mtoto wa Neema, nikimaanisha tayari wamenisabu, wanaendelea kula burudani kutoka kwangu. Na wewe ambaye bado hujafanya kitu kama hicho, ni kitu kidogo tu kuweka gumba kwenye kengele hapo, unapata sub tayari, afu nazidi kupata update zangu kwa wakati. Ciao.
Mtoto wa Neema TV ni yetu sote, ni yetu sote, hapa ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.